Bwana asifiwe. Siku ya leo ningependa kuzungumza juu ya usafi. Jinsi ambavyo tunaweza tukajiweka katika usafi, tusidefile miili yetu. Kwa sababu siku za leo utapata vijana wetu wanapotelea katika ulevi, vijana wetu wanapotelea katika ukahaba, vijana wetu wanapotelea katika mihadarati, wanapotelea kwa vitu ambavyo havistahili. Na hii inafanya wao wanapoteza mwelekeo, wanapoteza njia, wanakosa kupatana na hatima yao, wanakosa kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyapanga waweze kuyafanya kwa sababu ya kupotelea kwa mambo ya kidunia. Utapata katika ulimwengu wa sasa, utasikia mambo ya LGBTQ, utasikia gayism, utasikia mambo ambayo haistahili kabisa. Na tunataka tuseme kama vile Danieli alivyosema ya kwamba sisi tunaomwabudu Mungu hatuta defile ourselves kwa chochote kile. Ukiangalia in the book of Daniel chapter 1 verses 8, the Bible says, "But Daniel resolved that he would not defile himself with the king's food or with the wine that he drank. Therefore, he asked the chief of the eunuchs to allow him not to defile himself." Kwa hivyo na sisi, mimi na wewe siku ya leo, tujiweke safi, tusifanye mambo ambayo yatakuwa ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mambo yoyote ambayo unayafanya ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ambayo yako kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu, mambo hayo ni defilement, ni uchafu, yanatuchafua na yanafanya tutaishi maisha ambayo hayapendezi mbele za Mwenyezi Mungu. Utapata mara mingi tutaishi maisha ambayo ni ya kung'ang'ana, tutaishi maisha ambayo ni ya kusukuma, tutaishi maisha ambayo hayastahili kwa sababu tumejipaka uchafu. Kwa hivyo kama tayari ushajipata katika hali ya uchafu, ni vizuri kutubu, umwombe Mungu msamaha, kwa sababu Mungu peke yake ndiye aliye na uwezo wa kusamehea dhambi. Yeye peke yake ndiye ana uwezo wa kuondoa dhambi. Yeye peke yake ndiye ana uwezo ya kukufinyanga tena na kukufanya kiumbe kipya. Na Mungu ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu ambaye anatupenda, ni Mungu ambaye anatujali na anafurahia siku zote wakati ambapo mwanadamu tunamwabudu na kutembea katika njia ambazo zinampendeza yeye. Kwa hivyo siku ya leo, wewe kijana mwenzangu, wewe mzee, wewe mtoto, mahali ambapo ulipo, nitakuomba uwe ni mtu ambaye unajiweka safi kila wakati. Tuishi kwa kutubu, tuishi kwa kuomba Mwenyezi Mungu atupatie mwelekeo na tujiepushe na vitu ambavyo vitakuwa ni kama uchafu katika ulimwengu wa Mungu. Siku ya leo nitaomba, itakuwa ni jambo ambalo ni la busara sana wakati ambapo tutatembea tukiangalia nyayo zetu, tusiweze kuanguka katika uchafu wa dunia hii, kwa sababu watu wamepotelea katika vitu tofauti tofauti ambavyo vinaleta hasara, vinaleta chuki, vinaleta ubaya katika maisha yao. Unapata watu wanaishi maisha ambayo si yao, ni kwa sababu ya uchafu ambayo tumeiweka katika maisha yetu.